Suluhisho la uelewa na ufahamu wetu wanadamu ni mwongozo wa dini yetu. Tujifunze na tupate mazingatio kupitia kipindi cha kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambapo tutajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ni kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Fatah TV Online. Kipindi hewani ni kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na mimi ni mtangazaji wako Ali bin Abdurrahman. Kama kawaida, naye mgeni wangu hapa Sheikh Khamis Qarib Khamis, mkurugenzi wa fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro. Sheikh Khamis, karibu sana studio kwa mara nyingine tena.
Shukran sana, asante sana.
Ndugu mtazamaji, nafikiri umesikia mengi na umejifunza mengi katika vipindi vilivyopita, na Sheikh alitueleza mengi sana kuhusiana na idara yake ya fatwa. Na leo kwa faida ya mtazamaji, Sheikh Khamis, nataka nikuulize maswali machache ili mtazamaji wetu aendelee kupata faida. Swala la kwanza katika kazi zako hapa au kazi za idara yako, ulitueleza kwamba ni kupitia vitabu ambavyo vimeandikwa kabla havijawa published, havijatolewa katika jamii, vinapitiwa kwanza ofisi ya Mufti, alafu ndo vinaidhinishwa vitoke. Kadhalika mashehe ambao wanakuja kutoka sehemu mbalimbali wanaotaka kufanya dawa hapa Zanzibar ni lazima waidhinishwe na ofisi ya Mufti.
Ndio,
Sasa kwa faida ya mtazamaji, ni kwa nini? Manake mtu anaweza akajiuliza, mimi ni mwandishi maarufu, najulikana sehemu mbalimbali, vitabu vyangu vizuri, lakini kwa nini kikitaka kuingia Zanzibar lazima kipite ofisi ya Mufti? Au mtu, mimi ni shekhe najulikana, mihadhara yangu inaonekana kila pahala, maarufu, sina tabu na mtu, lakini kwa nini lazima nipite ofisi ya Mufti? Haya mambo mawili tufafanulie, Sheikh Khamis. Tafadhali.
shukran sana. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli ni suala au maswali muhimu sana yanayohusu masala ya uandishi na masala ya utoaji wa mihadhara au madarsa mbalimbali kwa wahadhiri kutoka nje. Ni kweli kwamba watu wapo ambao wenye ilmu kubwa kabisa na ambao wanaaminika ulimwenguni na katika maeneo mbalimbali duniani,
Yeah.
lakini sasa uwezo ule haupelekei kwamba kuaminisha kila kitu.
Yeah.
Kama ambavyo tunavyojua ulimwengu hivi sasa una fikra mbalimbali. Kuna kitu unakijua alghazwu alfikri, kuna vita vya kifikra ambavyo vinakuwa vinazunguka ulimwenguni.
Naam. Vita vya kifikra. Naam. Ndio.
Sasa akitoka tu mtu yoyote nje akaja na fikra akaweza kuzieleza mbele za watu na ikawa fikra zile sio sahihi, basi pale maafa yatarudi kwetu sisi. Na kwa sababu madhara yoyote au mizozo yoyote au majanga yoyote yanaanzia kwenye ulimi.
Ndio. Sahihi.
Ulimi ndo kila kitu. Hivyo vita huko vinopiganwa na nini vilianzia katika mazungumzo.
Ndio.
Watu walikuja wakahamasisha na kushajiisha, hatimaye watu wanagombana na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Sasa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawathibitisha wanawazuoni kama hivyo maulama au wahadhiri kwa lengo zuri la kudhibiti zile fikra ambazo sio nzuri na kuweza kujua mwanachuoni huyu kigezo chake kasoma wapi na ilmu yake, ili kuiweka jamii yetu katika hali ya usalama na amani na utulivu
Ndio.
Na kadhalika pia katika hayo mambo ya uandishi, uandishi wa vitabu pia vile vile inatakiwa kwamba mtu akishaandika kitabu asikitoe tu, kitabu cha dini hususan asikitoe bila ya kukipitisha ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kikaangaliwa, je, hakuna Labda kitu kilichoachwa au jambo ambalo si zuri kutoka katika jamii, ikapata ushauri zaidi, patikane ushauri na maelekezo ili kuweze kuboreshwa zaidi.
Ndio.
Wanazuoni wakubwa wanaandika vitabu, lakini mtu hajiridhishi yeye mwenyewe, lazima ampelekee mwanachuoni mwingine, hebu kipitie hichi.
Ndio.
Na huo ndio ukamilifu, na hizo ndio adabu za kidini, kwamba mtu hutakiwi ujikweze na ujiaminishe.
Sawa sawa. Ndio.
Fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu mkajikweza kuona kwamba mie ndo mie, hata akija mwingine huyo hajui tu.
Ndio.
Hiyo sasa inakuja katika ile kibri sasa, na kibri kimekatazwa.
Sawa sawa. Ndio. Allah tuhifadhi.
Hatusemi kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ina maulama wakubwa zaidi kuliko kwengine kokote Zanzibar au ulimwenguni.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Tunachokisema kwamba ni kuweza kushauriana, kuweza kupata mashauri, kupata miongozo.
Ndio.
Inawezekana kitu ambacho ukatanabahishwa kitu kidogo ambacho hakikupitia, lakini pengine umekuja ofisi ya Mufti, maafisa wamekaa, mashekhe wamekaa, wameshauri jambo, basi ukahisi kwamba hili lina maana kubwa.
Ndio. Ndio.
Na hii yote athari yake kama tulivyotangulia kubainisha kwamba kitu kikishatoka nje basi tena si rahisi kukirejesha.
Ukirudisha. Ndio.
Ndo kama neno likishatoka si rahisi tena kulirejesha.
Rejesha.
Basi ndo hivyo hivyo maandiko yakishatoka, vitabu kishasambazwa, basi inakuwa ni hatari kuyarejesha.
Ndio.
Pia vile vile misahafu inatolewa kutoka nchi mbalimbali, juzuu hizo zinatoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Kuna wengine wanakuja wanauza, wengine wanatoa bure. Sasa na hizo pia vile vile zinatakiwa zipitiwe pale ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Ndio.
Na hapo ndo tunaona kwamba kazi kubwa ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Maana katika nchi nyingine utakutia kwamba kuna tume maalum za kupitia misahafu na vitabu.
Ndio.
Lakini nchi yetu kwamba ofisi inasimamia mambo pamoja na mambo ya fatwa, lakini inasimamia na mambo haya, kuona kwamba kazi kubwa ambayo inafanywa na ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi hapa ilitokea misahafu ambayo ndani yake kumejitokeza baadhi ya makosa ya herufi, unaweza kusema makosa ya kiuchapaji.
Ndio. Ndio.
Basi watu wakaleta pale ofisini na ikaonekana kwamba kweli ofisi sasa ikafanya jitihada ya ziada ya kuelimisha jamii kwamba kila ambaye ana msahafu ambao anauhisi una makosa au wachapa fulani, basi uwasilishe ofisi ya Mufti ili ofisi iweze kuwasiliana na hao ambao walioleta msahafu ule hapa nchini au juzuu ile, ili iweze kutanabahishwa na makosa yale yasipate kujirejea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ofisi inawasiliana na wale waletaji, inawasiliana pia na hao ambao watengenezaji, ili kuweza kuhakikisha kwamba hapa nchini hapaingii misahafu au vitabu vya kidini ambavyo vina makosa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni katika kazi kubwa ambazo zinafanywa na ofisi. Kwa hiyo watu wasione tabu, mtu ana msahafu au ameagizia kontena la misahafu akaleta japo kopi mbili tatu pale zikaangaliwa, ili kujiridhisha kwamba hizi hazina tatizo, au ameagizia juzuu na kadhalika, au vitabu na kadhalika, au ameandika mwenyewe.
Ndio. Manake ni mtihani, manake huo msahafu kama hujakaguliwa halafu ndo mtoto anautumia labda kuhifadhi Qur'ani, anakuja kuhifadhi makosa, manake ni mtihani kwa kweli.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam, ni mtihani.
Sheikh Hamisi,
Ingawa samahani hapo hapo kwamba Mwenyezi Mungu kaahidi kuhifadhi kitabu chake, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha utaji wa Qur'ani na sisi ndio wenye kuhifadhi.
ndio, bila shaka, ndio, ndio, ndio,
Katika miujiza ya Qur'ani kwamba inapokosewa tu lazima atatokezea mtu wa kutanabahisha.
itajulikana, ndio, sawa sawa, ndio,
Kwa hiyo tuwakinge watoto wetu wasije wakaingia katika hayo nayoyasema ya kuhifadhi makosa, ikawa kwamba baadaye anaweza kuja kurekebisha, lakini kwa tayari kile kitu kinakuwa kimeshakaa katika akili yake.
ndio, ndio, sawa sawa. Bila shaka natarajia ndugu mtazamaji umefaidika na majibu ya Sheikh Hamisi na umejua hasa ni kwa nini mtu anatakiwa arudi kwanza. Ni sawa awe muhadhir awe na kitabu chake arudi, kwa sababu za kiusalama na kulinda fikra za watu na jamii kwa ujumla. Lakini pia Sheikh ametuambia hapa, moja miongoni mwa kazi zao ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu unapatikana katika jamii, na ndio maana yanafanyika haya. Tulizingatia hilo mimi na wewe ndugu mtazamaji. Lakini Sheikh Hamis,
Naam.
napenda nikuulize swali jingine hapa. Huko nyuma ulituambia kwamba mtu asiende tu kila pahala kuchukua fatwa, na hasa hizi fatwa ambazo zinahusiana na maswala haya ya mashirikiano, fatwa za ndoa, za talaka na miamala hii.
Naam. Ndio. Naam.
Labda unaweza kutueleza kwa ufupi ni athari gani ambazo Muislamu anaweza akazipata kwa kuchukua fatwa sehemu ambayo sio salama?
Tayib. Naam, shukran sana kwa swali zuri na muhimu. Naam, kama tulivyoeleza kwamba fatwa au majibu sahihi ya dini ya Kiislamu yanapatikana ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar,
Ndio,
na kuchukua majibu au fatwa nje ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, inawezekana ukapata majibu sahihi. Ukipata sahihi fabiha wa ni'ma, lakini ukipata aliyokuwa si sahihi, hapo ndipo penye athari,
ndio,
na kunatokezea athari nyingi. Miongoni mwa athari hizo ni kupotea
ndio, ndio,
katika lile jawabu ambalo mtu alilopatiwa. Kwa mfano, mtu ataambiwa, atakwenda kuuliza kwa pengine amekwenda kwa ustadh au amekwenda kwa imamu wa msikiti, amekwenda akamuuliza, mimi nimemwambia mke wangu kwamba ukifanya kitu fulani, ukitoka kwenda sehemu fulani ndiyo talaka yako.
ndio, ndio,
Sasa baadaye nikaja nikamwambia nenda tu, hakuna tatizo, hakuna tatizo.
ndio.
Sasa yule shekhe pengine atamjibu pale, amwambia basi madamu ushamruhusu hakuna tatizo.
Sawa sawa,
Sasa pale tayari ameshapotea na ameshapotezwa.
sawa sawa.
Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, hakika Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa mnyakuo tu kutoka kwa waja.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, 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 naam,
Watu washasoma, washajikita kwenye ilmu, alafu mtu akaamka asubuhi hana ilmu, hana anachokijua. Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo.
ndio,
Walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Mwenyezi Mungu anaiondosha elimu kwa kuwaondosha maulama, kwa kufariki maulama.
naam, ndio,
Fariki maulama ni mtihani katika dini na dunia,
ndio,
lakini ndio njia yetu, hatuna jinsi.
ndio,
Wakifariki wanazuoni, manake ndo vijana tusome, vijana wetu tuwasomeshe ili waje washike zile nafasi.
ndio.
Kwa hiyo akaendelea kusema Mtume sallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama hatta idha lam yubqi aliman au idha lam yabqa alimun, zote riwaya, mpaka inapofikia kwamba hakuna alimu aliyebakia.
Naam, naam, ndio,
Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu sasa watakwenda kwa watu ambao ni wajinga, watu wasiojua.
ndio,
Suilu, wataulizwa watu wale, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ya kuwa na ilmu.
naam, naam,
Fadallu wa adallu, wanapotea na wanawapoteza wengine.
naam,
Kwa hiyo athari ndo hiyo, kupotea katika njia inayotakiwa tushikamane nayo na dini.
ndio,
Na sisi tayari tunaomba kila siku kwenye sala zetu, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao ulioneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, sio njia waliokasirikiwa wala njia ya waliopotea.
ndio, ndio,
Waliokasirikiwa ni man arafu alhaqa walam yattabi'uhu, ni wale ambao haki wanaijua lakini hawaifuati.
Naam. Hakuifuata.
Dhalin ni wale ambao lam yarifu alhaqa walam yattabi'uhu, ni wale ambao haki hawakuijua wala hawakuweza kuifuata.
Naam. Ndio, wala hakutaka kuijua.
Naam. Kwa hiyo sasa utakutia kwamba athari kubwa ni hii kupotea, kupotea.
Ndio.
Na tukija katika mifano tu ya kidunia,
Ndio.
utakutia mtu anapokuwa anaumwa, Allah tuhifadhi na tusalim salama na awaponeshe wagonjwa wetu.
Amina. Ndio.
Lakini sasa mtu anapokuwa anaumwa na maradhi fulani, basi haendi kwa mtu yoyote tu akataka labda, unajua dawa ya kitu fulani, unajua dawa ya homa, unajua dawa ya kichwa,
Sawa sawa. Tena mara nyingine atakuwa tayari kutumia gharama kubwa, thamani kubwa ya pesa kana ampate specialist.
gharama kubwa. Naam, ampate yule daktari alo specialize katika mambo yale.
Ndio.
Kama jicho basi daktari wa macho huyu kaspecial, tena anauliza huyu specialist lakini kwenye mambo ya macho,
Ndio.
ili apate kwenda pahala mahsusi katika mambo yale, wala hakai tu mtaani akauliza tu dawa ya jicho ni hii hapa.
Ndio.
Na ndio maana unakatazwa tu kwenda pale kwenye pharmacy ukasema tatizo fulani ukapewa tu dawa.
Ndio.
Ingawa yeye kasomea mambo ya dawa, lakini hajasomea ule udaktari.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna kujua dawa, lakini kuna kujua maradhi na dawa.
Bila shaka.
Sasa mtu anapokuwa katika hali kama hiyo, anakwenda kwa mtu mahsusi kuteleza tatizo lake, ndipo anapoweza kupata dawa inayohusika na maradhi yale aliyonayo.
Ndio.
Sasa haya ni maradhi ya kiwiliwili. Sasa fatwa inakuja kutibu maradhi ya kiroho na nafsi, maradhi ambayo tunatakiwa tuwe makini nayo zaidi kuliko hata haya maradhi ya mwili Kwa sababu nafsi ina nafasi kubwa kwa binadamu na roho ina nafasi kubwa kuliko hata mwili.
Naam. Ndio. Ndio.
Mwili utaoza, lakini roho ipo.
Ndio.
Roho haiozi. Roho haiozi. Mtu atafariki, itaonja mauti, lakini baadaye inahama tu kutoka kituo cha duniani kwenda katika kituo cha barzakh, baadaye itatoka kwenye kituo cha barzakh kwenda kituo cha akhera.
Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini zaidi na dini yetu, tuwe makini zaidi.
Ndio. Ndio.
Inna hadha alilma dinu, waja wema wasema elimu hii ni dini.
Naam. Naam.
Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, angalieni hii dini yenu mnachukua kutoka kwa nani. Lakini pia na wamche Mungu maustadhi na mashekhe.
Ndio.
Hatusemi kwamba hawana ilmu, lakini tufuate utaratibu sawa.
Ndio.
Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza kama alivyosema qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Katika aya nyingine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun.
Wa an taqulu ala Allahi bighairi ilm ma la ta'lamun. Naam.
Na katika madhambi makubwa ni kusema kumsemea Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo hamyajui.
Naam. Ndio.
Kusema jambo, kwa sababu ukisema jambo katika dini bila kuwa na ilmu nalo, au ukadhania tu kama nilisikia hivi, ninavyojua mie hivi, unatakiwa ukisema jambo katika dini uwe na uhakika nalo zaidi ya 100%.
Ndio. Sheikh Khamis, kidogo nilikuwa nikijiuliza sana mimi, kidogo nafuatilia mashekhe wakubwa wa nchi tofauti duniani, kutizama mihadhara yao, kutizama durusi zao, nafuatilia sana, lakini sijui utatueleza nini.
Na ndio. Na ndio ndio.
Nimegundua kitu mimi wakiulizwa maswala kama haya, na naamini katika nafsi yangu kwamba huyu shekhe ni mkubwa, anakubalika, pengine kama ni Saudia utakuta katika kibaru ulama, lakini akiulizwa maswala ya talaka, ya ndoa, swala ya eda, mara nyingi utakuta anaambia nendeni sehemu husika, nendeni.
Naam, naam. Naam, naam.
Ingawa mimi najiamini kwamba huyu shekhe mbona kujibu anajua, hii kwa nini, hii ni kwa nini labda.
Kwa faida ya mtazamaji pamoja na mashehe zetu.
Sawa. Naam, wanazuoni wana tahadhari kubwa katika suala la kutoa fatwa, kwa sababu wanajua athari yake, wanajua athari yake na wanajua uzito wa kazi hii. Tukirudi kwa Imam Malik rahimahullah, ambaye ndo alikuwa imamu Daril Hijra, ndo imamu mkuu, ndo kiongozi mkuu wa mji wa Madina na ni msomi mkubwa kwa wakati huu.
Rahimahullah. Ndio. Ndio.
Anaulizwa maswali anasema la adri, sijui, sijui. Anaulizwa maswali chungu zima anasema sijui.
Subhanallah. Imam Malik huyo.
Imam Malik ambaye kwa zama hizo ndo mwanachuoni wa dunia anasema sijui.
Subhanallah. Ndio.
Wanazuoni wengine wanaulizwa sijui. Sasa hao wanaozungumza wanazuoni wa Saudia, wanazuoni wa Sudan, wa Yemen na wapi, sehemu mbalimbali, kutokana na kujua uzito wa fatwa, basi husema mimi sijui.
Ndio.
Na akasema wanazuoni, man qala la adri faqad afta, atayesema sijui huyo tayari ameshatoa fatwa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu asione tabu kusema kwamba hili silijui au hili nendeni kunakohusika.
Lakini Sheikh Hamisi, mara nyingine mtu ndo anajua, sio kwamba hajui, anajua.
Ndio.
Nakumbuka hapa nyuma ulitueleza ya kwamba moja miongoni mwa kazi zenu ni kutunza zile kumbukumbu za fatwa ambazo zimetolewa.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui kwa faida ya mtazamaji utamweleza nini hasa, kwa sababu nahofia mimi kwamba huenda mtu akaenda pahala ambapo si rasmi akapewa fatwa pengine ni sahihi, lakini ilikuwa ina makosa kidogo. Vipi kitaka kurekebishwa hii na kumbukumbu mtu hana? Hili unalisemaje labda?
Naam, sahihi kabisa. Katika kazi zetu ni kutunza kumbukumbu za fatwa, na kuna vitu viwili, kuna fatwa na kuna majibu.
Ndio.
Sawa eh? Kama tulivyotangulia kueleza, majibu yanaweza kutolewa na maafisa wa pale ofisini.
Ndio.
Mtu amekuja kuuliza swali lake anapewa majibu, lakini fatwa haitolewi na yoyote isipokuwa mufti mkuu peke yake.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa akija mtu ofisini akileta kadhia yake ikasikilizwa, basi ana haki ya kupatiwa uthibitisho wa jawabu lake kwa maandishi au uthibitisho wa ile fatwa kwa maandishi, na hupatiwa reference ili wakati wote ataporudi akionyesha ile reference, basi kadhia yake ipo, na kama inahitaji mwendelezo au kuhitaji labda marekebisho, labda pengine alitoa maelezo mengine alafu anataka kuja kubadilisha maelezo au kurekebisha maelezo, basi kumbukumbu zake zinakuwepo.
Ndio.
Lakini kuna kumbukumbu za fatwa ambazo amezitoa Mufti Mkuu wa Zanzibar, hizi zinahifadhiwa.
Ndio.
Fatwa zinahifadhiwa, na ndiyo maana sasa zinatangazwa katika gazeti rasmi la serikali.
Ndio.
Kutangaza fatwa katika gazeti rasmi la serikali maana yake ni kutunza ile kumbukumbu, yani mpaka vizazi na vizazi vitavyokuja vitakuja kuona kwamba mufti ametoa fatwa kadhaa. Sawa eh?
Ndio.
Ametoa fatwa katika suala kadhaa, ametoa fatwa katika mambo ya upandikizaji wa mimba, ametoa fatwa kuhusiana na hukumu ya kuhamisha makaburi, ametoa fatwa kuhusiana na masala ya kutumia mbwa katika ukaguzi, na mambo mbalimbali yanahifadhiwa na yanatolewa fatwa. Mufti ametoa fatwa kuhusiana na waliozama katika meli ya MV Spice Islander kipindi kile, miaka ile. Kwa hiyo fatwa zinahifadhiwa katika kumbukumbu mbalimbali ili vizazi vinavyokuja vikitaka kusoma na kujua kwamba mufti ametoa fatwa gani au kitu fulani hichi kimeelezewa vipi kidini, basi akirudi kwenye kumbukumbu zile anaweza kuzipata.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri mtu akienda tu katika ofisi za katika wakala wa uchapaji serikali, basi anaweza kusema tu kwamba mimi nataka ile fatwa ya upandikizaji wa mimba, basi anatoa pale, nafikiri sijui 500 au 1000, anapatiwa ile nakala yake.
Ndio.
Ndio.
Anapatiwa nakla, anajisomea, na nyingine ziko katika mitandao na kadhalika na kadhalika. Naam.
Sheikh Hamisi, nikushukuru sana. Ndugu mtazamaji, bila shaka umefaidika na mengi. Nikusihi shekhe wangu, Allah akubarik, na nimwombee dua sana Sheikh Hamisi hapa, Allah mjalie kila la kheri kwa ufafanuzi wake mzuri. Usichukue fatwa sehemu isiyo rasmi, na shekhe ni vyema ukamuongoza mtu aende sehemu husika ya kupata fatwa. Haya ndo ambayo tunanasihiwa, na huo ndio uchamungu. Na kutokana na wakati, nabidi shekhe nimuulize kidogo hapa swala moja kwa ufupi sana, ili tuweze kumalizia kipindi chetu. Ulitueleza hapa kuhusiana na baraza la maulama, jinsi wanavyotokea na nini, lakini hawa maulama labda kuna vitu gani vinazingatiwa hasa vya kuchaguliwa katika zile wilaya au mikoa?
Tayib. Kama tulivyotangulia kusema kwamba Baraza la Ulama ni chombo kinachomshauri Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar kuhusiana na utoaji wa fatwa na mambo mbalimbali.
Ndio.
Na chombo hichi kama ilivyo jina lake ulama, yani wasomi.
Ndio.
Wasomi hawa vigezo vikubwa ni ilmu ya dini ya Kiislamu.
Ndio.
Sawa, ni ilmu ya dini ya Kiislamu. Mheshimiwa Mufti anaangalia katika ile wilaya kupitia misikiti, kupitia madrasa, sawa, ni nani katika wilaya ile ambaye yuko na ilmu nzuri, yuko na ilmu ya kutosha katika masala ya fiqhi, masala ya tafsiri na hadithi na fani nyingine za kidini, ndiye ambaye anayemteua kuwa ni mjumbe wake kutoka katika wilaya ile.
Ndio. Ndio.
Sawa, inawezekana wakawa wapo watu zaidi ya mmoja wenye sifa hizo, lakini kwa kuwa anatakiwa mmoja, ndio huteuliwa yule mmoja, tena huwawakilisha wale wengine.
Bila shaka.
Kwa hiyo sifa kubwa ni elimu ya dini ya Kiislamu na uzoefu wake katika shughuli za Kiislamu ndilo linalozingatiwa zaidi kuteua hawa wajumbe.
Ndio, asante sana.
Yes.
Tunakushukuru sana Sheikh Hamisi.
Asante.
Mtazamaji wangu wa Al Fatah TV Online, bila shaka umefaidika na mengi, na mimi sina budi kutokana na wakati inabidi nikuage, na usiache kufuatilia vipindi vijavyo insha Allah kwa ajili ya kufaidika na mengine mengi. Asanteni sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.